Chini ya saa 30 kabla ya uchaguzi mkuu, mmoja baada ya mwingine, wanasiasa wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya walipiga magoti hapa kwenye jumba la KICC kwa ibada ya maombi.
I, Raila Amolo Odinga, son of the late Jaramogi Oginga Odinga and Mama Mary Emma Odinga, hereby take this opportunity to dedicate this nation, Kenya, to you, Almighty God of all creation, in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Viongozi wa dini walioongoza ibada wakiombea nchi dhidi ya maswala tata yaliyolemaza ufanisi wa taifa kama vile ukabila, rushwa na wizi.
Corruption, corruption, stealing, stealing public funds, things that don't belong to you. We must all determine to banish this chronic cycle of violence and disruptions at every transition of leadership. We must uproot the causes of election violence. I will deal with three causes.
Raila aliyetajwa kuwa mtu aliyeshikilia dini alipewa kitambaa cha uongozi sawa na aliyopewa Nabii Eliya katika Biblia. Aidha, walichukua fursa hii kuombea familia za waliokuwa marais wa zamani marehemu Daniel Moi na Mwai Kibaki, pamoja na dua nyingine maalum kwa rais anayeondoka Uhuru Kenyatta na familia yake. Walizidi kutoa wito kwa Wakenya kumpigia kura kiongozi bila kuzingatia kabila, wakitoa mifano katika nchi jirani ya Tanzania.
Kikwete amekuwa rais, ametoka kwenye kabila ndogo kuliko makabila yote Tanzania. Mkapa ametoka kwenye kabila ndogo kuliko makabila yote Tanzania. Na Mwalimu Nyerere ametoka kwenye kabila ndogo kuliko, na huyu Mama Samia ndio kabila ndogo, Wapemba ni wadogo mno kuhesabika, wafika hata 400,000. Lakini sasa hivi ni rais wa nchi na anafanya vizuri. Kwa hiyo mchagueni mtu kwa maendeleo, msimchague mtu kwa ukabila. Mungu awabariki Kenya, aibariki nchi na Wakenya wote na mnavyoenda kupiga kura.
Yote tisa, uchaguzi wa amani ulikuwa ujumbe wa siku.
Unakwenda kupiga kura, uende kupiga mtu, wala kuchoma nyumba ya mtu, wala kuharibu magari ya watu, wala kuua mtu. Na tupige kura kwa amani, ishe kwa amani, hakuna kupigana kwa sababu ya election.
Japokuwa kampeni za uchaguzi wa Agosti 9 zilitamatika, madhehebu mbalimbali yameungana hii leo ili kuombea taifa kuwa na uchaguzi wenye amani. Robi Omondi, K24, Nairobi.